Leo ningependa tuanze na Bwana, tuanze na maombi asubuhi ya leo, maana maombi ni ngao yetu, maombi ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Kabla hatujaanza na maombi, ningependa kuabudu kwa wimbo moja kidogo tu, halafu nitaingia katika maombi asubuhi ya leo. Ningependa kuomba na wale wote ambao wanatafuta kazi, ningependa kuomba na wale wote ambaye ni wagonjwa, ningependa kuomba na wale wote ambaye wamekumbwa na shida mbalimbali, ningependa kuomba na wale wote ambaye wamekaswa na madeni, wamefinyiwa katikati na madeni, kila mahali ni madeni. Haleluya! Tazama, tutaingia katika huo wimbo kwa kitambo tu kidogo. Nimepotelea mbali, sasa narudi. Nimetembea dhambini, sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Yesu unikaribishe, sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Yesu unikaribishe, sasa narudi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni asubuhi iliyo njema, ni siku ambayo umepanga na umependa ipendeze jinsi ilivyo, ionekane jinsi ilivyo. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, nataka kusema asanti kwa ajili ya neema, kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya uwezo, kwa ajili ya kibali ambayo umetupatia, tumeiona siku hii ya leo. Baba, ninakuja nikisema asanti, maana imegharimu nguvu zako, imegharimu neema yako, imegharimu damu yako iliyomwagika Kalvari. Tazama asubuhi ya leo Baba, nataka kukabidhi wagonjwa wote walio hospitalini na wakabidhi mikononi mwako. Kuna wengine wako tu manyumbani, kuna wengine ni watoto wa mitaani, wengine ni wajane na mayatima Baba. Tazama ni wagonjwa, ninawaweka mikononi pako asubuhi ya leo. Ninajua wewe ni daktari, ninajua unaponya Baba. Uliponya hata ukoma Baba, uliponya viwete na visiwi Baba. Asubuhi ya leo wagonjwa wote mahali popote walipo, ninawakabidhi mikononi pako Baba. Ninawafunika na damu yako iliyomwagika Kalvari Baba. Damu yako inenayo mema, inene mema kwa maisha yao Baba. Tazama asubuhi ya leo tunakuheshimu Baba, asubuhi ya leo tunakusujudia Baba, asubuhi ya leo tunakuhitaji Baba, maana tunajua hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tazama asubuhi ya leo ninaleta wote ambaye wanatafuta kazi asubuhi ya leo. Kuna watu wengi ambaye wanahangaika Baba, hawana kazi, wengine wamefutwa bila sababu ya msingi Baba. Ninaomba ukawatwalie, ukawafungulie mlango uliofungika Baba, ukawakumbuke siku ya leo Baba, ukawatangulie na kuwaongoza Jehova, kwa sababu wamekosa kazi, hata milango zao nyumba wamefungiwa Baba, maana hawajaweza kulipa rent Baba. Asubuhi ya leo naomba ukawakumbuke Baba, walikosa kazi Baba, wamekosa chakula ya kupatia watoto Baba. Asubuhi ya leo ninajua wewe ndio mtwalizi, ninaomba utembee na wao asubuhi ya leo, naomba uwapiganie asubuhi ya leo, maana peke yako unaweza. Mtakatifu wa Israeli, kuna wengine ambayo wamegumbwa na madeni Baba, waliweza kuwa na mashida mingi mingi Baba, wakaweza kuomba pesa kila mahali Baba, na tazama njia ya kulipa hizo madeni imekuwa ngumu Baba, milango zimefungika ya kulipa madeni Baba. Asubuhi ya leo ninaomba ukafungue milango kwa ajili yao, naomba ukawakumbuke na kuwatetea Baba, naomba ukawapiganie siku ya leo, naomba ukatembee na wao asubuhi ya leo Baba. Nitasema ni asante. Tazama wakati ambapo Utakapowafungulia milango ya kuweza kulipa madeni ili waweze kukua huru, tazama wataliinua jina lako Baba. Tazama hata kuna wengine madeni hizo zimewagumba Baba, hadi wamekimbilia mafichoni, wamejificha Baba, hawana amani kabisa Baba, kwa sababu kila mahali anadaiwa Baba. Asubuhi ya leo ninaomba ukawatwalie Baba, naomba ukafungue milango Baba, naomba ukawaondolee aibu ya madeni Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bali asubuhi ya leo Baba Mtakatifu wa Israeli, ninarudi kinyume ya shetani, shetani mwovu, shetani mchafu ambaye anakuja na kufunga milango, kufunga njia ya watu wako kupata kazi, kufunga milango ya watu wako kulipa madeni, kuleta magonjwa sugu Baba, kuleta mahajali ili watu waingie mahospitalini. Asubuhi ya leo ninamkataa huyo shetani ibilisi na kumwelekeza kusimuni katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninatangaza vita na shetani, ninatangaza upanga wa Roho Mtakatifu na shetani, elekea kusimuni katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakukata shetani, ninakuchoma na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama siku ya leo tunakuheshimu. Ninaomba nguvu zako iweze kuwatembelea Baba. Tembelea watoto wako siku ya leo. Bariki watoto wako siku ya leo Baba. Ukawaponye watoto wako siku ya leo Baba. Ruhusu damu yako inene mema kila mahali siku ya leo Baba, maana kila mmoja anakungojea Baba, kila mmoja anakuhitaji Baba. Tazama sisi wanadamu hatuwezi bila wewe. Tazama asubuhi hii nimeomba nikiwa na imani ya kwamba utatenda, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba hata kuamini, amen. Kama umeungana pamoja na mimi kwa haya maombi na ukuwe na imani, siku ya leo Mungu anaenda kukufungulia milango. Damu ya Yesu inaenda kukutangulia katika shughuli zako zote na mipango zako zote. Mungu anaenda kukutangulia, anaenda kufungua milango yako, anaenda kukusaidia kulipa madeni, maana kila mahali umegumbwa na madeni. Anaenda kukusaidia, anaenda kukupigania wewe ambaye umefungiwa milango, umefungiwa nyumba, haujaweza kulipa rent, na tazama huu mwezi tena umeisha na bado hauna pesa ambayo utalipa rent. Sasa unahitajika kulipa miezi miwili. Siku ya leo damu ya Yesu inaenda kufungua milango kwako. Siku ya leo damu ya Yesu inaenda kukutuwalia ukimwamini, ukiinua roho yako kwake, ukikuwa na imani kwake na matumaini kwa Yesu. Haleluya! Maana siku ya leo tumeweza kuabudu hii wimbo ya kumrudia Yesu na Yesu atatupokea. Tuendelee kuabudu huu wimbo kidogo ili tumrudie Yesu, ili Yesu aweze kutupokea, maana tumepotelea dhambini, tumetembea dhambini sana, maana tunahitaji kurudi kwa uwepo wa Yesu, tunahitaji kurudi kwa mikono ya Yesu, tunahitaji kurudi kwa miguu ya Yesu ili aweze kutuhurumia na kutufungulia milango. Umetembea muda mrefu, umetafuta kazi usiku na mchana, haujaweza kupata kazi. Siku ya leo damu ya Yesu inaenda kukuondolea ile roho ambaye inakuwa ni roho ya kukataliwa. Mungu anaenda kukuondolea rejection kwa maisha yako. Siku ya leo anaenda kukupatia kibali mahali popote utakapotembea. Siku ya leo utapata kibali. Haleluya! Maana damu ya Yesu inanena mema, maana Yesu ndio kiongozi na Yesu ndio mtawala wa milele. Haleluya! Yawezekana umeteseka na magonjwa, umeng'ang'ana na magonjwa, umekata tamaa na matumaini ya kuishi duniani. Yawezekana ulipata ajali na ghafla bin vu ukapata miguu zako zimekatwa, ukapata wewe ni mlemavu. Sasa Yesu yuko pamoja na wewe. Ninakuambia ya kwamba damu ya Yesu iko pamoja na wewe. Usichoke kumngojea Yesu, na Yesu ako na makusudi, anajua ni kwa nini hilo lilifanyika, maana hakuna jambo ifanyikalo chini ya jua kama alijaruhusika toka juu mbinguni. Tumpatie tu Yesu shukurani kwa kila jambo, liwe mbaya ama nzuri, maana yeye ndio anaweza yote. Haleluya. Nimetembelea mbali, sasa narudi, nimepotea dhambini, sasa narudi, narudi, narudi